Bwana asifiwe. Tuombe tukiwa tumesimama. Nena nasi Mungu wetu, nitumie kama chombo chako, nifikishe ujumbe wako kwa watu wako, na ili Bwana tukitoka hapa mlimani mwako tutoke tukiwa tumeongezwa nguvu na tumejua vile unavyotaka katika haya maisha tunayoishi. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tuketi. Bwana asifiwe. Kwanza niwape salamu. Jumapili sikuomba salamu huko juu mahali na hudumu, lakini leo asubuhi nimepewa salamu na Elder Gitahi na wale tumeweza kuongea na wao. Mpokee salamu za wale tumeongea nao wa kutoka Oloika na Sakwagu nyumbani. Mmezipokea? Niseme naitwa Maingi, wengi pengine hawanijui. Na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nataka tu kuingia kwa neno haraka haraka, na neno la siku ya leo linahusu maono, safari na ushindi katika kuitwa kwetu. Bwana asifiwe. Naona mmeshangaa na nikasikia watu hawajaelewa mahali tumesoma, na nitarudia. Bwana asifiwe. Lile neno lililotuongoza lilitoka katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 na mstari wa kwanza. Toeni dhabihu miili yenu ikiwa dhabihu. Bwana asifiwe. Ambayo ndio ibada iliyo kamili ambayo Mungu anaitegemea ama anataka kutoka kwetu. Bwana asifiwe. Na yule alikuwa anaomba ni kama alikuwa katika roho, niseme, akasema wakati Yesu aliangikwa msalabani, kitambaa cha pale mbele cha hekalu kiliraruka. Bwana asifiwe. Kumaanisha yule aliyemwaga damu, Bwana asifiwe, amefungulia watu wote waweze kujipeleka kwa Bwana. Safari, kuna wakati niliwaahidi nitakuja kumalizia hii, ni ibada inaendelea. Yaani hii ni sermon niliachia mahali, wale wa kitambo mnajua. Bwana asifiwe. Na nikawaahidi, na hata kama imepita miaka 5 sasa nataka kuikamilisha, na nilikuwa nimeomba Mungu anisaidie. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumesoma mahali hapo Romans. Niwajulishe ya kuwa somo la kwanza tumelipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na sababu nita dwell on Acts, ni vizuri nimeona hiyo somo itakuwa refu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niliamua kusoma mstari moja ambapo Paulo anaitwa. Bwana asifiwe. Lakini tutagusa chapter 27, ukienda nyumbani usome yote, sababu nikianza kuhubiri sasa nitaipitia. Na katika ushindi ama kufikia maono yale Mungu anataka nitayagusia katika chapter 28 mstari wa 16. Tuko pamoja mpaka hapo? Bwana asifiwe. Abrahamu alipoitwa katika kitabu cha Mwanzo 15, Bwana asifiwe, mstari wa kwanza tunaona Abrahamu akiitwa na Mungu. Na wakati Abrahamu aliitwa na Mungu alikuwa na hofu. He was so much afraid. Bwana asifiwe. Na akaitwa akaambiwa atoke mahali ambapo alikuwa anaishi, mahali sehemu ambapo hakukuwa na rotuba, mahali ambapo kulikuwa kumekaa, mahali hakukuwa na tumaini. Bwana asifiwe. Na Mungu akamwahidi atakuwa thawabu, he will be a great reward to him. Tuko pamoja? Na Wakati Abrahamu aliitwa na akatoka ile nchi aliahidiwa, alienda na akapitia kule. Praise be to God. Alienda mpaka hiyo nchi ya ahadi ambayo inaitwa Kanani, na akaishi huko na akapita akaenda mpaka Misri. Na Mungu akamwahidi na akamwambia, nitapea jamii yako nchi ya ahadi, na akaenda na akakaa. Baadaye mtoto wake ambaye alizaa ambaye ni Isaka, naye alienda katika hiyo nchi ya ahadi. Praise be to God. Na akakaa na akaishi, na hakukaa akatulia hata yeye. In fact, Biblia inatuambia walikuwa wanaishi katika hema. Tero cio mũriganĩtie maikaraga hema-inĩ. Walikuwa wanaishi kwa hema. Meaning they were temporal. Walikuwa wanaishi hapa. Hii dunia tunaishi wakati mchache sana, wapendwa. Na tukaona naye Yakobo pia alipitia huko. Hata yeye alikuwa anaishi katika hama kaguka gake twe hamwe, akaishi. Na wakati na Abrahamu akaambiwa, na wale ambao nitawapea hii nchi ya ahadi, kuna siku wataenda na wawe mateka, na ni miaka 400 katika nchi, watakuwa katika nchi ya utumwa. Bwana asifiwe. Wale ambao wanampenda Bwana hakuna kitu anawaficha. Na ilikuja ikatendeka, wana wa Israeli walienda Misri na wakakaa. Bwana asifiwe. Na walikaa miaka 436. Praise be to God. Wakakaa na wakatoka na mkono wa Musa. Wakati Musa aliitwa, akaambiwa aende akakoboe wana wa Israeli. Tuko pamoja? Na akawatoa, na tunajua Mungu ile miujiza alifanya katika nchi ya Misri kuwatoa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Na wakatoka wakavuka bahari ya Shamu na wakafika mpaka jangwani, mahali ambapo sasa tuko. Bwana asifiwe. Sasa tunajikuta katika jangwani. Halo. Bwana asifiwe. Tuko wapi? Tuko jangwani. Hawa watu wakafika katika jangwani na wakakosa kumtii Mungu, lakini Mungu naye akawafanya wazunguke, akawafanya watulie jangwani. Na kuna mambo mawili matatu, lakini nitazungumzia tu moja. Lile kitu kile kilifanya Mungu kwanza awafanye wakae jangwani. Jambo la kwanza ilikuwa manunguniko. Praise be to God. Walinungunika. Jambo la pili, alikuwa anataka wafahamu na wamuelewe yeye ni nani. Na jambo la tatu, alikuwa anataka kuwapatia maagizo wakiwa jangwani, na aliwapatia. Bwana asifiwe. Sitaenda mbele ya hapo. Na tunaona mahali tumesomewa, tumekuta sasa Mungu amewapatia yale maagizo ya vile watakuwa wanaendeza ibada zao na vile watakuwa wanaenda mbele za Mungu, na wanaamuliwa vile watakuwa na priest ama kuhani. Bwana asifiwe. Kuhani. Na tumeona vile Musa anaambiwa afanye ama atende ili waweze kupata kuhani, kwa sababu pasipo damu hakuna kukombolewa ama kusamehewa dhambi. Biblia iko wazi namna hiyo. Na wakati walikuwa Wanaisraeli walipokuwa wakitoka Misri, tunajua waliambiwa wachinje mbuzi na waweze kuweka alama katika milango yao. Bwana asifiwe. Yule malaika wa kifo asije akawamaliza, na wale hawakuweka walienda. Bwana asifiwe. Na nataka sasa kuunganisha kuhani na yule kuhani ambaye tumesomewa katika kitabu cha Romans, ambaye tumeambiwa toeni mili. Halo? Tuko pamoja? Ni nani anatoaga ibada?
Nani anatoaga dhabihu? Ni nani? Ni kuhani. Bwana asifiwe. Na Biblia katika New Testament ama Agano Jipya linatuita sisi wote ni makuhani, sababu kitambaa cha pale mbele ya hekalu kiliraruka, kila mtu ajipeleke kwa Bwana, na kuenda kwa Bwana ni kuhani anaendaga. Halo, unajua wewe ni kuhani? Oh, wetagirira elder niwe kuhani na mutungatiri. Bwana asifiwe. Si ndio utuhoere mutungatiri. Elder tuweke kwa maombi na wewe unaomba, si ndio? Bwana asifiwe. Nataka uelewe na ufahamu wewe ni kuhani. Na kuna mambo matatu Musa aliambiwa afanye. Na wewe kama kuhani, kama huyafanyi haya, na nitayapitia kwa haraka sana. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza aliambiwa wakati atakapochinja hiyo kondoo, halo, afanye nini? Si tumesoma mstari moja. Na hiyo ndio tumesomewa. Iko katika Leviticus 8:23. Fungueni Biblia muangalie. Nimewapatia dakika moja. Kila mtu aone aliambiwa afanye na nini. Nionyeshe Biblia ya kila mtu ndio nijue sasa kama nitasoma yangu. Nani yako na yake? Hata kama iko kwa simu iinue, ndio wale hawana tujue vile tutafanya. Bwana asifiwe. Naona tuko wengi. Jambo la kwanza aliambiwa nini? Kwa hiyo damu akishamaliza kuchinja apake nini? Sikio gani? Tahutia kutoka kugoko. Kila mtu afanye hivi. Fanya hivi. Ebu chuna. Finya vizuri. Inasikia uchungu. Bwana asifiwe. Finya zaidi. Sasa ukisahau ile nitakwambia kwa nini aliambiwa afanye hivyo. Wanasayansi wanatuambia na wale wanatumiaga simu mjue, ukitaka kwenda kwa kichwa ndani kwa ubongo wa akili, ile sikio inasikisa kabisa ni hii. That's a science fact. Bwana asifiwe. Na Mungu alijua hivyo, si ndiye alituumba? Na akaambiwa apake damu wapi? Akaambiwa apake damu, signifying ama ikiwa elezo ya kuwa Mungu alikuwa anataka kuhani awe anasikiliza. Kusikia, kusikiliza. There is a difference ya kũigua na gũthikĩrĩria. Twĩ hamwe? Nĩ ũndũ no ũigue mbu, no ũngĩthikĩrĩria no ũigue mbu ĩyo ũrĩa ĩroiguo. Tuko pamoja? Kusikiliza nini? Unatakiwa ukiwa kuhani usikilize neno la Bwana. Kusikiliza ili uweze kujua na kufahamu na kuelewa vile Bwana anataka katika maisha yake. Kwa maana tunaposoma Yesu anapofundisha wanafunzi, anawaambia mkiomba, we say thy will be done as in heaven, as it is in heaven, be done at earth. Katika vile mapenzi yako yatimizwe vile wewe Mungu unavyotaka, sio vile nataka. Nisikilize neno la Bwana, si vile nataka. Kwa maana tunaishi katika nyakati ambazo zilitabiriwa, ambapo watu watajitafutia na watasikiza yale mambo ambayo wanataka kusikia. Ĩyo ona tũrarĩ hĩndĩ ya kampeni tũraiguaga ũrĩa tũrenda, si ndio? Hata uamuzi wakati tulikuwa tunasikiza hiyo wiki ilikuwa Supreme Court, watu wa Azimio wanasikiza Ile inaenda kwao. Si ndio? Na wale wa hiyo ingine inaitwaje? Eh? Marenda kuigua ki? No twetereire guthikiriria. Tera ucio muriganitie, tunataka kusikiliza vile uamuzi utatokea. Ti kuigua. Bwana asifiwe. Na ni sababu ukisikiliza utajua maelezo ya yale mambo ambayo yanaendelea, na utaelewa kama ni mtoto akikuja, kama wewe ni kuhani, kama wewe ni elder, unasikiliza. Na kwa nini hawakuambiwa wapake damu kwa mdomo? Bwana asifiwe. You see, katika hata sisi watu wa Afrika kuna maneno ambayo yalikuwa yanaelezwa na mtu akiongea, anaongea kwa kifupi lakini anamaanisha jambo kubwa sana. Si ndio tunajua hivyo? Sasa katika hii ukiangalia lugha ya na Waisraeli ama the Jews, ni inamaanisha, hili neno linamaanisha kitu kubwa sana. Bwana asifiwe. Kupaka wapi? Sikio. Kwa nini haikupakwa kwa mdomo? Kwa sababu ulikuwa unataka ukiwa usikilize vile Mungu anasema, si wewe. Bwana asifiwe. Na nikugite thina, kuna shida. Sababu hata tukiomba tunaambia vile Mungu tunataka, hatutaki kusikia yeye vile anataka. Hilo ni shida kubwa. Na most of us are culprits. Hello? Ithe ndũrĩ ũmwe. Oh, ni mimi naombaga Mungu nataka, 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 lakini hutuliagi kusikiliza vile naye Mungu anataka. Hello? Akaambiwa upake. Alafu akaambiwa upake chala cha kidole cha gani? Mkono gani? Hebu kila mtu afanye hivi. Fanya hivi. Kuja hivi vingine. Shika hiyo Biblia sasa ukiwa umefanya hivi. Taburukia guoko. Shika Biblia. Inawezekana? Akaambiwa afanye hivi. Kumaanisha nini? Wanasayansi pia wanatueleza katika hii mijengo, katika ile kazi yote imefanyika katika hii dunia. Bwana asifiwe. Hii kidole ndio imesaidia kufanya hizo kazi. Bwana asifiwe. Hii kidole takirore kiara giki. Mungu anataka katika uumbaji wake na katika kufanya kazi yake alifanya hivi sababu hii kidole inatumika katika kufanya kazi. Tageria kuruta na nikio ndakwira woe ibuku. Ukifanya hivi unasikia? Teka ũguo, ũkĩigie ũguo. Unaona ũrĩa njigĩte guoko? Unasikia kuna kitu unasikia? Ni kumaanisha hii kidole ndio inasaidia katika kufanya kazi. Akawaeleza Musa, akaambiwa katika kuteua kuhani. Bwana asifiwe. Apokwe nini? Kumaanisha katika ile kazi yote atakuwa anafanya. Bwana asifiwe. Mungu anatakiwa ahusike katika hiyo kazi, na ni kazi ya Bwana, si kazi yake. Bwana asifiwe. Ni kazi ya kuleta utukufu kwa Bwana. Ile boma umepewa mpenzi, hii kidole kama inahusika, ujue unatakiwa kuifanya namna gani, na ndio korio utaulizwa, sababu mimi nimekuletea neno. Bwana asifiwe. Ile kazi yote tunayoifanya tufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na akatupatia familia na akatupatia wapendwa. Tukitaka kujenga kanisa tunatumia hii kidole. Tukienda kutafutia watoto wetu na majukumu yetu yale ya kila siku, hiki kidole kinahusika. Ili na aria marengetwo kĩara gĩkĩ Kuna mtu amekatwa hii kidole. Bwana asifiwe. Sinakuaga hapa mbele ukifanya inakukubusha, inatakiwa iwe inakukubusha ukifanya kazi. Bwana asifiwe. Ukifanya, ukiona hii kidole unajua ni nini unafanya. Na akaambiwa apake hapa kidole cha mguu. Kumaanisha nini? Bwana asifiwe. Katika historia, kama katika wana wa Israeli na wanapoongea mambo ama wakitaka kusema jambo ya kile kitu kinafanyika, huwa wanaanzia na neno lile linaeleza hiyo kitu ni nini. Bwana asifiwe. Kama wanapotaka kuongea mambo ya ndege, wanaanzia na vile inafanya. Sina pa. Bwana asifiwe. Na katika kidole cha ghuba wako na maneno mbili. Bwana asifiwe. Na katika haya maneno mbili, neno la kwanza linamaanisha kuenda ukizunguka. Vile unaweza enda uende utafute huku, usuguke huku kama vile watoto wanacheza. Bwana asifiwe. Na neno hilo lingine, si tunajua kile hata majina ya Kikuyu na maana mbili. Maana hiyo ingine inamaanisha kwenda kama mtu ako na appointment. Halo? Kwenda kama mtu ako na appointment. Na interestingly, lile neno linatumika katika hicho kidole cha ghuba katika the Jews, lugha ya Waarmenia ambayo iliandika hii kitabu, inamaanisha kwenda kama mtu ambaye anaenda mahali ameitwa. Halo? Halo? Tigothiũrũrũka. Not as a vagabond. Bwana asifiwe. Si mtu ambaye hana mwelekeo anaenda, lakini akaambiwa lile neno linatumika ni kama mtu ameendwa anaenda hivi, hata haangalii nyuma, sababu kuna mahali anaenda. Bwana asifiwe. Na wewe ni kuhani, lazima uelewe haukuja hapa kuishi. Bwana asifiwe. Kuna mahali tunaenda na kuna yule ametuita na tunatakiwa kwenda tukiangalia mahali tunaenda, ambapo Yesu Kristo wako, tukielekea mahali tumeitwa. Bwana asifiwe. Si kutangatanga, si kuenda kama watu ambao hawana mwelekeo. Bwana asifiwe. Apake kidole. Kidole gani? Cha ghuba. Apake kidole cha ghuba. Na Paulo naye anatukumbusha haya. Sisi ni makuhani. Anatuambia, I beseech you. Ndiramuthaitha. I urge you. Ingine ya Kizungu ndio inaeleza sababu it is urgent. Hili neno ni la dharura. Tena ucio mũriganĩtie. Hili neno ni la dharura. Kwa sababu katika zile nyakati tunazoishi, ukisiangalia ni zile zilinenwa. Kutakuwa na njaa, kutakuwa na vita, kutakuwa na kiangazi, kutakuwa na haya, watu watajipelekea nini nini. Ni neno linatumia. Bwana asifiwe. The word is urgent. Tena ũcio mũriganĩtie, gĩko gĩkĩ nĩ kĩa naihenya, ũyũ nĩ ũhoro wa ũgwati, andũ memenyerere. Bwana asifiwe. Kwa sababu zile nyakati tunazoishi, yale matabirio yote yaliyokuwa yametabiriwa katika Biblia yanaenda yakitimia na tunayaona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoishi, tunapoendelea, tujue katika kuishi kwetu tunatakiwa kuwa na maono. Bwana asifiwe. Na Paulo mahali tulisomewa akapata maono ya kwenda Roma. Halo. Nimeingia kwa neno la pili. Sasa nitakimbia kidogo. Bwana asifiwe. Akaitwa.
Tera ũcio mũriganĩtie, wewe nĩ ũrĩ kĩoneki? Because it is ni hatari. Ni hatari kuishi bila maono. Bwana asifiwe. Sababu Biblia inasema pasipo maono watu hupotea. Katika maono yetu ambaye Mungu atajifunulia kwetu, Bwana asifiwe, lazima tuwe na maono. Na katika hayo maono Paulo akaona anatakiwa aende nchi ya Warumi kupeleka neno. Bwana asifiwe. Na akaanza safari. Bwana asifiwe. Jumapili tulikuwa tunasoma mahali nilikuwa district, tulikuwa tunasoma mambo ya Eutychus. Mnakumbuka Eutychus? Eh? Tera ũcio mũriganĩtie thabarĩ ndĩratĩra ona Eutychus angĩgwa. Ona akua, safari haikomi hapo. Hiyo ndio tulikuwa tunasoma naye. Lakini wacha niwagusie tu vile tulikuwa Mungu alikuwa ananena nasi. Alikuwa anasema unaweza kuwa na Eutychus na kuna taa nyingi na kanisa mambo yote inaendelea vizuri. Si ndio? Eutychus mtaenda kusoma. Na Paulo alikuwa anahubiria hao watu. Eutychus akalala na ilikuwa ghorofa ya tatu akaanguka katika ibada. Na akigwa na agĩkua. Na Paulo agĩũkĩra akĩmũhĩmbĩria. Bwana asifiwe. Na Mungu alikuwa ananena nasi anatuambia inaweza kuwa tuko na huyo mtu kanisani na analala. Amelala kwa kanisa. Lakini yule wako karibu na yeye wanaona amelala lakini hawezi mwangusha yeye. Na kuna mwangaza. Mwangaza si ni neno la Bwana? Eh? Kuna mwangaza na mahubiri yanaendelea vizuri. Lakini Eutychus happens to fall. Anaanguka. Ni nani wa kumuinua? Ni nani wa kumkumbatia? Ni nani wa kumrudisha? Bwana asifiwe. Kwa sababu hili neno limeitiwa makuhani. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Na ni vizuri tuelewe huyu kuhani alikuwa anaingia katika kila mwaka katika hekalu kutoa dhabihu, akienda kuomba maombi ya the atonement. Hiyo ni atonement ya kuombea watu yale mashida yote walikuwa wamepata na dhambi zote walikuwa wamepata, wamekiuka mambo ya Mungu. Alikuwa anaingia safari moja kwa mwaka. Si tunaelewa hivyo? Bwana asifiwe. Na angĩkorwo ndetheretie kabla sijasahau, ahenagĩrio rĩ o hau nĩguo mũhunjia. In fact, kuhani alikuwa akiingia katika hayo madhabahu, alikuwaga anafungwa karũrigi. Alikuwa anafungwa kamba katika uko kwa mguu. Na ukitaka kujua Zakaria alipokaa sana wakati Yesu John the Baptist alipewa maono ya John the Baptist, watu walianza kuulizana kahuririo kaheneirio. Si walianza kusema hivyo? Kwani we wang'ang'a uguo uguo ndĩreciria we nĩguo ũreciria kamũthĩnjĩri Ngai toko nĩ aheneirio. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio nawaambia hii neno ni ladha, ni la dharura, ni la dharura. Paulo akaondoka. Na katika safari hiyo ya kuelekea Roma ama Roma, akafika na wakaingia jangwani na akawasihi hao watu wasiende. Bwana asifiwe. Ukisoma chapter 27 aliwaambia yale mambo hawatafanya, lakini hawakumsikiza wale askari walikuwa wamemshika. Bwana asifiwe. Lakini katika hiyo safari Paulo bado wakatupa vyombo vyao. Halo? Wakazitupa katika bahari. Paulo akawaambia hakuna kijambo baya litafanyika. Wakakosa kumsikiliza. Bwana asifiwe. Wakati wowote mpendwa, tunapokataa kusikiliza neno la Bwana, kuna hasara. Praise be to God. Kuna hasara. Kwa maana tuko katika safari.
Na hiyo safari walipokuwa wanaelekea, kukatokea shida na bahari ikachafuka. Bahari ikachafuka. Kipunga kikakuja. Chombo kikayumba. Na katika maisha ya Mkristo, chombo saa ingine kinayumba. Katika hii safari tuliyoitiwa Kariuki Elder, Bwana asifiwe. Saa ingine bahari inachafuka. Lakini Mungu alituahidi atakuwa pamoja nasi. Hakutuahidi bahari haitachafuka. Ndakwĩrire ndũkarumwo. Bwana asifiwe. Ndakwĩrire ndũkaga irio cia atĩ ndũngĩhũta. Ndakwĩrĩire gũtikagĩa ng'aragu. Halo? No nĩ akwĩrire arĩkoragwo hamwe nawe. Na wamwĩta nĩ arĩkũiguaga. That was the promise. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ahadi ile alituahidi. Hakusema bahari haitachafuka. In fact, Yesu alisema katika mtapata dhiki mkiwa mmeitanishwa na mimi. Bwana asifiwe. Mtakaponifuata hata manyumba mtakosa. Anasema wale ambao wananifuata wajue bwesina imamo no mũrũ wa Ngai ndarĩ na handũ ha gũikara. Bwana asifiwe. Kwa nini anasema hana mahali ya kukaa? Sababu mahali hapa si petu. Mpendwa, hapa si petu. Gũkũ ti gwitũ. We are passing. Ithuĩ tũrĩ agendi na tũrĩ ehĩtũkĩri. Bwana asifiwe. Na wakati tunagenda huku Bwana asifiwe. Asifiwe. Haijalishi hata kama bahari itachafuka namna gani. Bwana asifiwe. Huyu Yesu ni yeye tu anayetuliza bahari. Bwana asifiwe. Hata kama karo imekosekana, Yesu ni yeye anapeana. Kwa sababu ametuambia tusijisumbue na jambo lolote, bali katika jambo yote, mambo yote ni kushukuru na kuomba. Unamshukuru Bwana, ni vizuri sababu imeniweka. Hata kama sina karo ya shule, najua wewe ni mwaminifu, utanipea. Praise be to God. Unamshukuru kwa maana ahadi zako ni e na amen. Na Daudi akasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, nataka kujihusisha na huo ushahidi wa Daudi ya kuwa sijaona mwenye haki ambaye ametelekezwa na Mungu. Praise be to God. Sijaiona. Wale wazee kidogo, si tuko na hiyo ushuhuda? Hata wale si wazee kama mimi, si tuko na ushuhuda? Ndari atutiganiria. In fact, no muone ndĩ mũceke mwĩcirie nĩ kũrĩa itarĩaga, nakula vizuri. Lakini Mungu amenipea mwili mzuri na nashukuru kwake. Sijakosa. The Lord has been my shepherd. Wakati nilikuwa hapa nilimwambia mimi sitakosa jambo lolote kama Daudi. Bwana asifiwe. Nitaishi nitangaze uzuri wa Bwana. Bwana asifiwe. Na wakati wangu ukifika mimi nitaenda. Bwana asifiwe. Na mahali naenda napajua. Na ndio nawaambia mambo ya safari. Bwana asifiwe. Unaiona hiyo safari? Bwana asifiwe. Kwa maana kuna mji ambaye Yesu alienda kutengeneza na miaka 2000 imeisha. Na nataka wapendwa muelewe hivi. Huo mji ni mzuri. Bwana asifiwe. Ni mũciĩ kĩrorerwa. Ukitaka kuusoma enda katika Ufunuo wa Yohana uangalie huo mji vile umepambwa. Bwana asifiwe. Na nyumba yakwa nĩ njake no ndĩrĩkĩte. Bwana asifiwe. Inatengenezwa. Na wakati nilikuwa na tafakari hii juu ya hii neno, nilikuwa nafikiria tangu Yesu aende alisema anaenda kutengeneza. Bwana asifiwe. Dunia iliumbwa na siku ngapi? Na ile dunia na vitu vyote iliumbwa na siku ngapi? Siku si?
Na nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio ũrarutwo miaka 2000? Halo? Kazi gani hiyo? Unatafakari hiyo kazi? Paulo akiandika anasema maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ maingĩra kĩ meciria-inĩ. Sasa kama hii dunia iliumbwa na siku 6 na hivi yote, hata wewe na miaka 2000 inatengenezwa. Si wapendwa, tujitahidi tuelekee mbinguni. Bwana asifiwe. Nikimalizia niseme hivi, Paulo alienda na safari ikachafuka. Bwana asifiwe. Wakaenda wakatoka, bahari ikachafuka, meli ikafujika, na wakaenda wakatokea katika kiziwa. Paulo akaumwa na nyoka, bado wakaendelea na safari na mwisho walifika Rome. Bwana asifiwe. Ile safari haikukatika sababu ati kulikuwa na vikwazo. Praise be to God. Mpendwa, wapenzi wake Yesu, wengi wamepiduka, wengi wamemsahau Yesu, wengi wameangalia watu wale wanaenda nao safari na wamepiduka na wameshindwa kwenda safari. Bwana asifiwe. Sababu ya yale mambo wanayoyapitia. Lakini nataka nikuhakikishia kuwa ukiwa katika maono, hata safari iwe namna gani, ushindi ni wako ukimtazamia Yesu. Bwana asifiwe. Utafika mahali ulipokuwa unatakiwa kwenda. Yale maono unayo katika maisha yako, unatakiwa umtegemee Bwana, umngojee Bwana, umsikilize Bwana na utembee na yeye. Bwana asifiwe. Unapoenda, ukienda safari, ukumbuke kidole cha gumba cha mguu katika safari yote unapotakiwa kwenda. Bwana asifiwe. Bwana, neno la Bwana likuwe taa, likumulikie mahali unakanyanga. Bwana asifiwe. Sababu Biblia inatuambia mugakinyangaga tũng'ang'i na tũng'aurũ, onakorwo twĩna thumu tũtigeka atĩa, tũtikamũrũma, nĩ ũndũ nĩ tũgakorwo tũhumbĩrĩtwo nĩ Ngai ũcio. Bwana asifiwe. Mũgathiaga ona kwĩna ng'aragu, mũkarĩa na mũkahũna. Bwana asifiwe. Na mwishowe ushindi tutaupata. Na Paulo alipofika Rome akaanza kuhubiri, na alihubiri na akaweza kutimiza lengo lile Bwana alilokuwa naye katika maisha yake, na akaandika vitabu akiwa Rome. Wakati alipofika Rome akashikwa, akaingia korokoro na akaandika vitabu vile tunavyovijua, vitabu kama 4 akiwa korokoro. Bwana asifiwe. Hiyo ni ushindi. Kwa maana anaweza kuwa amefungwa, naweza kuwa ninapitia shida, lakini ninaonekana mnaona tu Maingi anaenda yake heja na rĩngĩ yake akone Kariũki akĩhunjia mũkona gatararũgarũga tarĩ kuoywo aroywo, lakini hamuelewi. Bwana asifiwe. Vile Bwana anavyokutumia, sababu watu hawataelewa. Lakini katika hiyo ile hali ambayo Bwana anataka kukutumia, anaweza kukutumia ukiwa katika korokoro. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo ni mapenzi yake. Anaweza kukutumia ukiwa huru, mapenzi yake. Bwana asifiwe. Muhunjia, Mungu akitaka kukutumia, anaweza kukutumia. Akitaka usikule asubuhi, anaweza kukufanya ukose tamaa ya chakula na utapanda huko oroika. Kwa maana ni mapenzi yake. Kama ni mapenzi ya Mungu kuwe na kiangazi. Bwana asifiwe. Na ikuje naye atuhifadhi. Mwandishi wa Zaburi anasema agatuhitha mathagu-inĩ make. Hiyo ndio siri, wapenzi. Tigo tura tulalamikaga. Wana wa Israeli walipokuwa wanapiga kelele, wananung'unika, walifanywa wakae jangwani miaka 40. Tera ũcio mũriganĩtie, tondũ no gũteta tũtetete nĩ ũndũ wa thirikari, No maũndũ marĩa mega tũtionaga. Bwana asifiwe. Tũgateta nĩ athuri na atumia, no marĩa matwĩkaga mega tũtionaga. Tũgateta nĩ athuri a kanitha, marĩa mega tũtionaga. Tũgateta nĩ mũhunjia nĩ aikaririe gĩthomo. Bwana asifiwe. Nĩ atũiga mũno gĩthomo-inĩ, si ndio? Na unajua kuna, wacha kwanza hapo niguse, sababu niko katika pulpit. Unajua kuna neno linaendeleaga hapa, hata huko kwetu. Mhubiri akirudi vestry anaambiwa umetukalisha sana, which is erroneous, sababu yule anafanya praise and worship na matangazo haambiwi anaweka watu. Halo? Sababu hatutaki kusikiza, hatutaki, tunataka vile, sababu hii ilikuwa guideline ya dakika 10 ama 20 ya kuonyesha wahubiri wajitayarishe, lakini imekuwa sasa hata kama neno halijaisha, mhubiri anaangalia saa atoke kwa pulpit ndakagĩthiĩ gũkĩgũthĩrwo na haha vestry. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ rĩ, na njũrie kĩũria gĩkĩ na enda nĩ mũkũnjokeria twacoka vestry. Katika maombi ya corporate si inaweza chukua dakika 3? Si tuko pamoja? Angĩkorwo nĩ kũhoya ndũngĩhoya mũciĩ. Halo? Hii ni changamoto, ti haro ndarehe. Bwana asifiwe. No wĩhunjĩrie mũciĩ, ndarĩkia.
Bwana asifiwe. Tutamwalika mwenyekiti wa kanisa Elder Lilian.